Wanaandaa mazishi pamoja na mke wake, na kuna wale ambaye wana yule ambaye ni mgonjwa anataka huduma, anataka huduma ya huyu mtumishi. Sasa anajaribu kumwambia mke wake, kwa sababu mtoto ashakufa na ni wakati wa kuzika yeye, wacha niende nikaokoe moyo ya yule ambaye hajakufa niweze kumuokoa. Sasa jambo hilo halikuwa linaingia kwenye akili ya mke wake, kwa sababu mke anauliza, inawezekanaje uende kazi wakati ambapo tumefiwa na mtoto na ndio tunaenda kuzika yeye? Lakini wale ambao nao wana mtu mgonjwa ambaye wanamngojea yule anaweza kuokoa uhai wake, wanaangalia masaa, wanaona huyu mtu anachelewa, huyu daktari amechelewa. Kwa hivyo wanaendelea kuchukia yeye ama kumdhania dhana baya, wakati yeye ni hali tu ya kujitolea kwenda kuokoa ama kwenda kumtibu yule ambaye ni mgonjwa wao. Sasa wakati alipofika hakuongea na mtu, yeye alienda kwenye chumba kile cha kufanya operesheni, akafanya huduma yake akamaliza, hakuongea na mtu na akarudi nyumbani kwa habari za kuangalia mtoto wake ambaye alikuwa anazikwa, na akapata mtoto ameshazikwa na yeye akawa ameshamaliza huduma ile. Kwa hivyo wakati mwingine kama haujaweza kujua kile ambacho kinaendelea kwa mtu, usije ukamhukumu, usije ukamhukumu, maana utakapoelewa mambo yake ndio utajua ya kwamba hata huduma hiyo ameifanya, amejitoa muhanga kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nadhani ya kwamba mtaelewa kile na nimemaanisha. Sasa mahubiri yetu ni yanaelekea mkondo ule ule wa jana, mkondo ule ule wa jana ambaye tulikuwa na mada inauliza tufanye nini ili tuweze kupokea tabia ya Mungu, tabia ya Mungu. Kwenye makabi haya tunaomba Mungu atujalie tutakapokuwa tunaenda kuyamalizia, kila mtu aweze kuwa amepata uwisho na matengenezo, na mtu aweze kuwa amebadilika tabia ili aweze kuchukua tabia ya kiungu ambayo itaweza kutufanya tuweze kumaliza kazi iliyo hapa mbele yetu. Tuliona ya kwamba kuna kibarua kikubwa, kuna kazi kubwa ambaye iko hapa mbele yetu ambayo inahitaji kila mmoja aweze kujihusisha kikamilifu. Na tukaona ya kwamba kulingana na Yesu anasema yule ambaye ameamua kuingia kwenye kazi hii ama yule ambaye ameamua kumfuata lazima aweze kuichukia nafsi. Yule ambaye anapenda nafsi yake hataweza kufanya kazi hii ambaye iko mbele yetu. Na kazi hii haitaweza kufanyika na watu ambao hawajaweza kupokea Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye atakayetuwezesha kusimama na ndiye ataweza kutusaidia sisi kuweza kupambana na adui aliye mbele yetu. Andiko ambalo leo tutaanza nalo ni lile la Wakorintho wa pili 10 mstari wake ni wa 4. Hapo ndipo tutaanza, alafu wewe unifuatilie kwa makini uweze kuelewa ni nini ambacho tunahitaji leo tuweze kukijua. Soma tusikie. Inasemaje?
Inasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Ndiyo. Silaha zetu za vita sio za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome
hata kuangusha ngome.
Kwa hivyo kile ambacho leo nataka uweze kukipata, wale ambao wameingia kwenye movement ya wana matengenezo na wana matengenezo wa kweli, lazima wajue ya kwamba kuna great controversy ambaye iko hapa mbele, ambaye inahitajika kila mmoja aweze kuingia na kuwa na uhakika ya kwamba atashinda. Sasa Biblia inaposema ya kwamba silaha zetu zinaweza kuangusha ngome na ni silaha ambazo ni za kimungu, wale ambaye wanaopewa silaha hizo za kimungu ni wale ambao, ningetaka tusome kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Warumi 8 mstari wake ni wa 14.
Inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Naam. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanahusishwa ama wanaingia kwenye kazi ya siku za mwisho ni wale ambao ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu watakuwa pande ya Mungu, na wale ambao ni wa Ibilisi watakuwa pande ya Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Inasemaje?
Inasema hivi: Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Ndiyo. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
na watoto wa Ibilisi nao.
na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni wana wa Mungu, alafu kikundi cha pili ni wana wa Ibilisi. Hakuna wengine, ni hawa wawili. Sasa wana wa Ibilisi wanajulikanaje na wana wa Mungu wanajulikanaje? Biblia imesema wale wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo silaha zao ni katika Mungu, kwa sababu upande wa pili bado kuna silaha. Kwa hivyo kuna mapambano ambaye yako mbele ya wana wa Mungu, ambaye pande ya pili kuna silaha, kuna wanajeshi. Twende Waefeso. Waefeso 6. Waefeso 6 anzia mstari wake ni wa 10.
Inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Inasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Kwa nini?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili,
Si twende. Ni juu ya falme na mamlaka. Ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya nani?
juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Kwa hivyo vita vyetu ni katika Mungu. Vita vyetu vina nguvu katika kubomoa ngome. Kwa hivyo mbele yetu tuna vita kubwa ambayo inahitaji kila mtu aweze kuwa tayari kupigana. Na wale wamehusishwa kwenye kazi hiyo ni wana wa Mungu walio na roho wa Mungu. Kwa hivyo yule ambaye hana roho wa Mungu hawezi kuwa pande ya Kristo. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho ni cha makambi, tungetaka tuweze kuangalia ni kipi ambacho kitaonyesha ya kwamba wewe ni mwanajeshi ama wewe ni askari uliye pande ya Yesu, ama wewe ni askari uliye pande ya adui. Si ati ya kwamba vile umekusanyika hapa ndiyo kigezo. Hapana. Inawezekana ukakuwa umekusanyika na sisi hapa lakini hauko pande yetu. Hauko pande yetu, uko pande ya adui, kwa sababu kuna vigezo ambavyo vinahitaji viweze kuonyesha uko pande yetu. Utakapokuwa pande ya adui, inawezekana hata wewe mwenyewe ujielewi. Lakini vigezo ambavyo tunaenda kuzitoa sasa hivi kwa Biblia, utaweza kuona uko pande ya adui ama uko pande ya watu wa Mungu. Sasa tumeona wale ambao wana roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo wale ambaye hawajaweza kupokea roho wa Mungu hawawezi kuwa pamoja na jeshi la Mungu. Kwa hivyo watakuwa katika jeshi la adui. Maana wana wa Mungu wamepokea roho wa Mungu. Wale ambao si wana wa Mungu bado hawajapokea roho wa Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wewe unaweza kuwa wewe unajiita mwana matengenezo. Unajiita mwana matengenezo, lakini haujaweza kuingia katika kikosi ambacho kitaweza kumaliza kazi katika siku za mwisho. Tunaposema ya kwamba tunaokolewa kwa imani ama haki kwa imani, haki kwa imani haiwezi kupatikana kwa mtu yoyote ambaye hajapokea roho wa Mungu. Na ndiyo maana wakati atakapokuwa anafanya vita, vita vyake sio za kimwili, hapana. Vita vyake ni vya kimungu, ambaye silaha zina nguvu katika Mungu ambazo zinaangusha gome. Kwa hivyo watu ambao ni wana matengenezo wa kweli, ambao wameshapokea roho wa Mungu, hakuna wakati ambapo wataogopa katika yale yatakayokuwa mbele yao. Inawezekana wewe ukaogopa kwa sababu ya kupeleka injili kwa yale ambayo yako mbele ya wale ambayo wanahubiri injili. Na vile vile lazima tujue ya kwamba hatutaogopa katika yale ambaye yanatokea hata kwenye biashara, kwa sababu biashara yako unahitajika kuwa wewe una imani katika Mungu, kwa sababu hauwezi kupigana vita vyako vya kimwili, lakini vita vyako ni vya kimungu ambavyo viko na uwezo katika Mungu. Sasa tumeona roho wa Mungu, wale wamempokea hao ndio watoto wa Mungu na hao ndio wamehusishwa katika padi ya Mungu. Twende kitabu kinaitwa Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Watu leo wanaweka misalaba kwenye nguo, wanaweka misalaba kwenye nyumba zao za ibada, wanaweka misalaba kwenye makaburi zao. Lakini msalaba ambao ni wa kuchorwa ama msalaba ambao ni wa kutengenezwa hauwezi kuonyesha ya kwamba wewe ni Mkristo wa kweli. Kile kinaonyesha kuwa wewe ni Mkristo wa kweli ni wakati ambapo wewe una roho wa Kristo au una roho wa Mungu. Kama hautakuwa na roho wa Kristo na hautakuwa na roho wa Mungu, wewe utakuwa mmoja katika maadui ambao wameenda kwa adui ambaye ni Shetani. Soma tusikie.
Inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndiyo. Kama roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Twende. Yule ambaye hana roho wa Kristo.
huyo si wake.
Kwa hivyo hauwezi ukawa mwanajeshi katika vita pale ya Kristo wakati wewe hauna roho wa Kristo. Kama wewe hauna roho wa Kristo, wewe si wake. Na sasa ili uweze kujulikana una roho wa Kristo, ni nini kitakachoonyesha wewe una roho wa Kristo? Ni wakati utakapokubali. 28 mstari wake wa 19, kitabu kinaitwa Mathayo. Wale wote ambao Yesu aliwafanya kuwa wanafunzi wake, aliwaita na kuwatuma, akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa kumbe wale ambao walipokea roho wa Kristo, kile ambacho kilionyesha, unajua unaweza kuangalia watu wengine ambao tuseme wa Dr. Wood ambaye pengine anavaa nguo yake ndefu, anaenda kama ni mpole, anadhani ya kwamba kwenda na upole ndio utakatifu, ama kuongea polepole ndio utakatifu, au kukaa huna maneno mengi huo ndio utakatifu. Hapana, wale ambaye wamehusishwa kwenye kazi ya Mungu ni wale ambao wamepokea roho wa Mungu na wataonekana katika field ya kazi. Hawataonekana wakiwa wamekaa, hapana, wataonekana kwenye kazi. Soma tusikie inasemaje?
Inasema hivi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Na haya maneno Yesu aliyasema wakati amefufuka. Wakati amefufuka. Ukisoma hii Mathayo 28 kuanzia 1 inaongelea kufufuka kwake. Wakati huo ndiye anawaambia enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ukisoma mstari wa 18 hapo hapo anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni, enendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hivyo hawakuwa wanaenda bila roho wa Kristo, walikuwa wanaenda wakiwa na roho wa Kristo. Kwa hivyo kama vile tulivyoona Yohana Mbatizaji pamoja na Eliya wa zamani walivyoweza kufanya kazi ambaye ilikuwa ni ya kuwarudisha watu kwa Mungu wa kweli, hawakufanya wakiwa peke yao, walifanya wakiwa na Roho wa Kristo. Walikuwa wanafanya wakiwa na Roho wa Mungu. Na wale ambao wataweza kufanya kazi katika siku za mwisho, tulione ya kwamba watakuwa na roho ya Eliya sawasawa na Eliya wa zamani na sawasawa na Eliya ambaye ni roho ni Yohana Mbatizaji. Sasa tumeona Yesu amepewa mamlaka na kuwatuma watu. Wale ambao wamesikia wito wa kwenda, hao watu wataonekana kwenye kazi ya Mungu kama wana roho wa Mungu. Si kwenda katika polepole. Lazima tabia zao zibadilike na wawe na uwezo katika Mungu katika field. Ndio naona katika kitabu cha Luka 10 mstari wake ni wa kwanza. Luka 10 mstari wake ni wa kwanza.
Na
Hakuna changamoto ambayo wana matengenezo wako nao isipokuwa changamoto moja ya kuweza kujuana katika kazi na kuwa na umoja katika nia, kuwa na umoja katika kazi ya Mungu. Soma tusikie.
inasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Ndiyo. Ndiyo. Mungu aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili.
akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Ndiyo. Ehe. Unaona Yesu anapoweka wawili wawili na kuwatuma, anawatuma hao, hakuwatuma wakiwa hawana uwezo, aliwatuma wakiwa na uwezo, na uwezo huo ndio Roho Mtakatifu. Ule uwezo Mungu anapeana ndio uwezo unaitwa Roho Mtakatifu, na ndio uwezo pekee unaweza kukubadilisha wewe, ndio uwezo pekee unaweza kukufanya kiumbe kipya, na ndio uwezo pekee unaweza kukufanya wewe mwana wa Mungu, na ni uwezo pekee ambao unaweza wewe kukufanya kuwa mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Na wana matengenezo wa kweli ni wale ambao uwezo wa Mungu ambao Mungu aliwapea mitume wataweza kuupokea, na uwezo huo utaonekana. Na ndio naona wanafunzi hawa walipoenda, walienda wawili wawili wawili. Walipoenda wawili, walirudi wakiwa na ripoti, walirudi wakiwa wanasema tulienda na tulifanya kazi, lakini tulipoenda kufanya kazi, soma mstari wa 17 hapo hapo.
Inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndio wale 70, maana aliwatuma 70 wakawa wawili wawili, waliporudi wakisema
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hilo jina linaweza likatumika kama nguvu ama uwezo. Kwa hivyo hakuna uwezo ambaye tuko nao. Kile ambacho kinaweza kutuwezesha ni uwezo na nguvu kutoka kwa Yesu. Kutoka kwa Yesu ndiyo tunatoa nguvu, kutoka kwa Yesu ndiyo tunatoa uwezo wa kutufanya sisi tunapoenda kufanya kazi ya Mungu, inakuwa ni kazi inayoonekana. Tupe habari.
Inasema akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndiyo. Akawaambiaje? Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, nimewapa amri ya kuwakanyaga nyoka na nge
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Twende. Ndiyo.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Msifurahi kwa sababu ya vile pepo wamewatii.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Nini? Unaona? Kwa hivyo kuna kitu moja ambayo wana matengenezo wanafaa kufurahia. Wanafaa kufurahia kwa sababu wakati ambapo wamepokea uwezo na nguvu kutoka kwa Mungu, watayafanya maajabu yanayoonekana. Niliwaambia tunapigana na falme ambayo iko mbele yetu, ambaye falme hiyo inauweza na nguvu kutoka kwa joka. Alafu kuna falme ya pili ambaye tunafaa kuwa ndani, inauweza na nguvu kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni mamlaka mbili zinazopambana katika ulimwengu wa leo. Wale wana roho wa Mungu wana uwezo na wana nguvu. Hawa walipoenda wawili wawili walisema hata pepo wametutii kwa jina lako, hata pepo wametutii kwa jina lako. Yesu akawaambia bado hata msifurahi kwa sababu ya pepo kuwatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hivyo tutakapo Husika kikamilifu kwenye kazi ya Mungu ambayo iko mbele yetu, majina yetu yatakuwa yameandikwa mbinguni hata kama utakufa katika kazi. Sasa hapa kwa kukufa katika kazi ndiyo mtihani, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujitoa maisha yake kwenye kazi ya Mungu akiwa yeye peke yake. Wakati Mungu anapotupa roho, anatupa roho ambao si wa uoga, lakini sio roho wa kwenda kuwatukana watu. Hapana, ni roho ambao ni wa kuambia watu ukweli, ni wa roho wa kuambia watu ukweli, ukweli ambao dunia ya sasa haitaukubali isipokuwa wachache ambao Mungu ameshawachagua. Sasa wafalme wa dunia pamoja na dini za dunia zitaungana dhidi ya kundi dogo, dhidi ya kundi dogo ambalo limeamua kusimama pande ya Kristo. Na Kristo kundi hilo dogo akawapa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayewawezesha kusimama kwenye pande ya vita, pande ya Kristo. Sasa wewe ambaye unajiita mwana matengenezo, lakini katika mawazo yako hauwezi kujua ama hauwezi kuona ni vita gani ambayo iko mbele yetu, ina maana ya kwamba kuna kitu kimoja haujaweza kukipata ambacho utaweza kumuomba Mungu uweze kukipokea. Msomaji, soma Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza na mstari wake ni wa pili. Unajua, niliwaeleza jana nikawaeleza kuna watu ambao wanadai ni wana matengenezo, lakini unapata ya kwamba bado hawajui ni nini ambacho kinaendelea na ni nini ambacho kiko mbele yetu. Unawezekana wakuwe hawako hapa ama wengine wakuwe wako hapa. Soma tusikie.
Inasema hivi, kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Inasemaje? Ndio, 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 ndio.
Na yule mnyama niliyemuona
Yule mnyama niliyemuona, ndio,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
ndio, ndio,
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na ndio. Naona sasa kile ambacho nataka niweze kutumia andiko hilo, maana siko hapa kufundisha unabii, lakini katika pande ya mnyama tumeona ya kwamba kuna kikosi ambacho kiko pande yake, maana yule mnyama amepewa na shetani uwezo na nguvu, amepewa uwezo na nguvu kutoka kwa joka. Kwa hivyo wale ambaye wako katika pande ya upinzani wanatoa nguvu na uwezo kutoka kwa shetani, lakini wale ambao wana uwezo katika Mungu ni wale ambao wako na nguvu na uwezo kutoka kwa Kristo. Sasa wana matengenezo wa ukweli ama wale ambaye watapokea Roho wa Mungu katika siku za mwisho wataweza kuonekana na wataweza kujulikana, kwa sababu muhuri utakaoonyesha ni wakati watakapokuwa wanaonekana katika kazi wakipambana na yule adui. Yule adui ambaye ni joka aliye na mfanyakazi anaitwa mnyama, ambaye amepeana uwezo na nguvu kutoka kwake. Sasa katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wake ni wa 3, Paulo anapoenda kufanya kazi alikuwa na watu ambao alikuwa anafanya kazi na wao, na alipokuwa anafanya kazi na wao aliwahakikishia kitu kimoja. Aliwahakikishia kitu kimoja. Kitabu kinaitwa Wafilipi 4 mstari wa 3. Wafilipi 4 mstari wa 3 inasemaje?
Inasema hivi, na mnataka na wewe pia mjoli wa kweli
Ndiyo. Nataka pia na wewe mjoli wa kweli
uwasaidie wanawake hao,
uwasaidie wanawake hao.
kwa maana waliishi ndani ya Injili pamoja nami.
Naona? Kwa hivyo barua hii ambaye Paulo anaandika kwa mjoli wa kweli, kwa mjoli wa kweli. Mjoli maana yake ndugu, ndugu wa ukweli. Anaandika anasema, na wewe mjoli wa kweli Endelea chini.
Inasema hivi, uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami,
Ndio. Aha. Kwa sababu walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye,
na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
ambao unaona. Kwa hivyo wale ambao wameingia katika kutenda kazi hawaingii katika kutenda kazi kwa uwezo wao, lakini wanapopewa uwezo wa kuingia katika kutenda kazi, tunaona Paulo anapoandika barua hii anasema majina yao yamo kwenye kitabu cha uzima, yamo kwenye kitabu cha uzima. Kwa hivyo wewe kama wewe ni mwana matengenezo wa kweli, kile ambacho kinahitajika kuwa ndani yako ukiwa na Roho wa Mungu ni namna gani utakavyomfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni namna gani utaweza kumuongoa mtu kutoka kwenye dhambi na kumleta kwenye ukweli. Hawa wanawake pamoja na wale wametajwa hapo na Paulo waliishindania imani, waliishindania imani ya Injili ambayo Paulo anasema majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa hapa kwenye kazi ndio mimi nataka niweze kukaa hapo, sitoki hapo kwa haraka, kwa sababu wakati tunaposoma Biblia hii kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hapa tunapata tu vita ya ujumbe, vita ya ujumbe. Halafu mitume na manabii tunaambiwa, ukisoma Petero wa kwanza 1:10 na 11, Kristo walikuwa na Roho wa Kristo. Kwa hivyo kile ambacho kiliwasababishia wao kufocus kwenye kuokoa mioyo ni kwa sababu Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Wakati Roho wa Kristo anapokuwa ndani ya muumini, muumini anapatwa na kupenda kwenda kuokoa moyo. Kwa hivyo ilikuwa akiamuka Yohana anaenda kuokoa mioyo, anaenda kuongelea ujumbe ambao ungewafanya watu kuja kwake ili waweze kupokea ukweli, waweze kuokolewa. Unasikia askari wakaja, watoza ushuru wakaja, wafalme wakaja. Unaona? Kwa sababu katika hiyo 3:3 kuanzia 14 kitabu cha Luka inasema askari nao wakaja kwake wakauliza, na sisi tufanyeje? Akawaambia, msidhulumu mtu, msistaki kwa uongo, na toshekeni na mshahara wenu. Kwa hivyo watu walikuja kwa sababu ya ujumbe aliyokuwa nao Yohana Mbatizaji. Wakati Eliya anawaita watu katika uwanja ama katika mlima wa Karmeli, aliwaita kwa jambo moja, ijulikane ni Mungu yupi anayeabudiwa. Ni Mungu ambaye manabii wa Baali wanaabudu au ni Mungu ambaye ni wa Israeli? Sasa kile ambacho kinaweza kuunganisha watu wa Mungu na kile kilichowaunganisha kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, kila mjumbe wa Mungu alipokea Roho wa Mungu. Hiyo ndio sababu tu iliwaunganisha, na haikuwaunganisha katika jukwaa la kashifa, jukwaa la fitina. Hapana, wao walifocus tu kwa ujumbe, walifocus tu kwa ujumbe, hawakufocus kwa fitina. Hapana. Sasa leo kuna kitu moja ambaye kinaweza kutufanya tukarudi nyuma badala ya kuendelea mbele, tutakapokosa kuelewa ya kwamba lengo letu na ajenda yetu kubwa ni kuweza kuambia watu ukweli. Lakini ukumbuke tunawaambia watu ukweli waliokubaliana katika jukwaa moja la uongo. Jukwaa moja la uongo. Wafalme wa dunia walio na bunduki kwa mkono wako pande yao, wanajeshi wote wako pande yao. Lakini jana Kama ungesikiliza mahubiri ya jana, tuliona ya kwamba kuna wale ambao zamani kuna mtu ambaye alikuwa anaenda na Elisha, alafu wakazungukwa na jeshi. Walipozungukwa na jeshi, Elisha alipoomba Mungu akamfungua macho, akaona jeshi la pande yao. Jeshi ambalo liko pande yetu ni jeshi kubwa, na jeshi ambalo tuko nalo liko pande ya Mungu. Lakini kama kuna jeshi ambalo liko mbele yetu ni jeshi tu la duniani ambalo halina uwezo dhidi yetu. Hata kama tutakufa, si ati ya kwamba tutakufa ama tutauawa tumeshindwa. Hapana. Kile ambacho tutakuwa tumefanya, tutakuwa tumeshinda. Wanapohesabiwa mashujaa wa imani, tutahesabiwa ndani. Na kile ambacho kitaweza kutupa uwezo huo ama kile ambacho kinaweza kutufanya tuweze kuangazia hilo, ni wakati kila mmoja ataweza kumpokea Roho aliyokuwa ndani ya Paulo, aliyokuwa ndani ya Stefano, aliyekuwa ndani ya mitume. Huyo ndio Roho ambaye atakuwa kwenye watendakazi wa siku za mwisho.
Amina.
Sasa kuna kitu moja ninajiuliza leo, tunapokuwa na kusanyiko za hapa na pale, sehemu ambazo watumishi wanaenda kuhubiri, mahali pale wanaenda wanachagua elders ama viongozi wanachaguliwa. Kama kuna kikao ambacho kinaweza kukaliwa kuhusu kanisa lolote, inahitajika kikao hicho, ajenda ya kwanza iwe tunahubiri aje. Kikao kikikaliwa na iwe ajenda ya kwanza sio hiyo, hicho ni kikao ambaye Mungu hahusiki. Hicho ni kikao ambaye Mungu hahusiki, kwa sababu ajenda ya kwanza ambaye Mungu ako naye kwetu, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Walioenda wawili wawili walirudi wakiwa na ripoti, hata pepo wametutii kwa jina lako. Walipokuja na ripoti, Yesu alikubali, hakukataa, lakini akawaambia majina yenu yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hivyo kikao ambacho mtakaa na muwe ajenda yenu ni namna ya kuhubiri, ni namna ya kupeleka ujumbe, basi mjue ya kwamba kikao chenu kinaongozwa na Roho wa Mungu.
Amina.
Sasa leo utapata ya kwamba wale ambao wamechaguliwa, ambao wanatakikana waweze kuongoza watu namna ya kwenda kupeleka ujumbe, unapata ya kwamba wamegeuka, badala ya kuweza kukaa kwenye kikao cha kupanga kazi, wamegeuka wakawa ni kikao cha kuweza kuongea mambo mengine ya kupiga kazi. Na watu hao hawako nje, hapana. Watu hao wanakuja wanaingia katika miongoni mwetu. Na mimi kupitia ujumbe huu wa leo ni ya kwamba kama kuna mzee ambaye ako kwenye kanisa lolote, ambaye jambo linalozungumziwa la kuhubiri Injili analipinga, mjue ya kwamba muende mkatafute mzee mwingine, muondoe huyo, muondoe huyo, kwa sababu huyo roho yule ambaye mko naye yeye hana. Mnatakiwa mjue ya kwamba mna roho moja wakati mtaungana katika meza ya kupeleka Injili na hakuna mtu anapinga. Lakini ukiona kuna mtu ambaye anapinga jambo lolote la kupeleka Injili, basi huyo mtu muondoe, na hamtaweza kufaulu kama hamtakubaliana katika meza moja ya kupeleka Injili. Unajua mimi naongea kwenye experience ya kwamba mimi najua vitu vingi tu viko miongoni mwa wana matengenezo, na wana matengenezo wengi wamekuja kufikia mahali ambapo panaitwa money. Katika jina moja la uovu ni pesa. Na watu ambaye wana roho wa Mungu hawaangalii mali wala pesa. Paulo anasema nilipojua, nafikiri ni Wafilipi 3:8, anasema nilipojua habari za Yesu niliyahesabu mambo yote kuwa kama hasara.
Hasara.
Sasa leo hapa si mumeandika hapa 22211 ni account, tunatoa zaka. Hata mimi natoa, si ati ya kwamba sitoi, natoa zaka. Lakini hapa tunaongelea money kwa sababu zaka ni pesa mumetuma hapa. Sioni kama kuna mtu ametuma hapa maharagwe. Wote ambaye mko hapa mmetuma pesa hapa kwa hii namba. Lakini pesa hizi zinahitajika kusimamia mtu yoyote amejitoa kikamilifu kuambia watu ukweli. Anatakikana alipwe na pesa yenye imeingia hapa, alipwe. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba kulipwa ni jina gani? Alipwe kupitia hiyo zaka. Na kama kuna mtu wako miongoni mwetu ambaye anaona vibaya kwa watu wanaohubiri Injili kulipwa na zaka, ujue ya kwamba hana roho ambaye tuko naye. Kwa hivyo ako miongoni mwetu, lakini ako kwenye pande ya adui yenye natupiga vita. Sababu hawa watu, kwa mfano tuwe na watu 10, tuwe na watu 10 ama tuwe na watu 20 ambao kazi yao ni kwenda kuhubiri, na wakifika wanaleta ripoti ya kwamba tulipoenda huko tuliona, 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 tulifanikiwa, tulifanya, tulifanya. Na tunaona ya kwamba kuna mioyo ambayo inaenda kuokolewa ya watu kutoka kwenye mnyama, kutoka kwenye joka, na inaletwa pande ya Mungu. Ni ya kwamba mimi kama nilikuwa nimetoa zaka yangu, najua zaka yangu imeweza kufanya kazi ya Mungu na ikaokoa moyo. Lakini wewe ukiona mwenye anakula zaka na anahubiri inakuuma, basi ujue roho ya shetani basi ako na wewe, ako na wewe, kwa sababu hauwezi ukakosa kufurahia wakati watu wanapoenda kuhubiri na kuokoa mioyo. Na si kuokoa mioyo tu, ni kuwatoa watu kwa shetani, sababu shetani ako na mnyama na amempa nguvu na uwezo. Sasa pande hii ya pili haitaweza kwendwa nayo bila uwezo na nguvu, lakini wale ambao wataweza kuingia katika hayo ni wale ambao ni wana wa Mungu, na wana wa Mungu ni wale ambao wana roho wa Mungu, kama vile ambavyo maandiko yamesema. Sasa tuende kitabu kinaitwa Petero wa pili. Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 4.
Inasema hivi,
Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 4. Inasemaje?
inasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
Ndio. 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 Ili watu waweze kuwa na tabia ya nini?
ya uungu, ya uungu.
Basi uungu maana yake nini? Tabia ya uungu ni tabia ya Baba wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa na tabia ya baba yake. Na sisi ambaye tumefanywa kuwa wana tumeweza kuhusishwa kwenye tabia ya Mungu. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu ni nani? 4:9, 4:8. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema hivi 4:8 waraka wa kwanza wa Yohana inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Yule asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu nini?
kwa maana Mungu ni upendo, ni upendo,
Ni upendo. Kwa hivyo tabia ya Mungu ya kwanza ni upendo. Tabia ya Mungu ni upendo. Na upendo ambaye tunaongelea hapo ni upendo wa kiungu. Yaani Mungu hataki mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba, waweze kuokolewa. Kwa hivyo kama wewe umepokea Roho wa Mungu, kitu ambacho tunaweza kuona kwako ni upendo wa kuokoa watu wasipotee, si upendo wa kukaa kwenye vikao vya fitina na shuki. Ni upendo ambao wewe ukikaa hauwezi kupata amani unapoona ya kwamba kuna mtu ambaye amedanganyika na shetani, kwa sababu Mungu anasema hataki mtu yoyote apotee. Na kwa sababu Mungu ana upendo, alimtoa mwanawe ambaye alikuwa naye peke yake. Unaposikia Mungu alimtoa mwana pekee, hakukuwa na mwingine. Sisi wengine tunafanywa kuwa wana. Si hata kwamba Mungu ametuzaa sawa sawa na alivyomzaa Yesu. Yesu anaitwa firstborn of heaven, mzaliwa wa kwanza wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu kwa sababu ya upendo wake alimtoa mwanawe akaja hapa duniani ili kuokoa kila mwanadamu. Sasa wale ambao wamepokea Roho wa Mungu, tabia ya Mungu ambayo wako naye ni
upendo.
upendo. Kwa hivyo katika kitabu kinaitwa 13:34 na 35, kitabu cha Yohana, Yesu anasema ya kwamba mtajulikana kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu mtakapokuwa na upendo wa nyinyi kwa nyinyi kwanza. Kwa hivyo haitawezekana watu kufanya kazi ya Mungu na ndani yao hawajaweza kuwa na upendo wao kwa wao, na maana ya kwamba bado hawajapokea Roho wa Mungu. Soma tusikie inasemaje?
Inasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Ndio mpenda, twende. Ndio, ehe,
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa
watu wote watatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu.
nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Kwa hivyo kitu ya kwanza kabla hatujaenda huko nje, kikosi ambaye wameshakubaliana na ukweli wa sasa, na anasema ya kwamba mimi ni mwana matengenezo. Kitu ya kwanza ambaye tunaweza kupata kwako ni kwamba wewe ndugu yako yoyote ako hapa unampenda sawasawa na nafsi yako.
Amina.
Kwa hivyo kwenye kikao cha kumuogea ndugu yako upatikane, kwenye kikao cha kumtakia baya ndugu yako upatikane. Wewe kwenye kikao unachopatikana ni mahali ambapo mnaungana na ndugu yako kuokoa mtu, kuokoa mtu. Wakati Mungu anapotoka mahali, shetani anachukua ushukani, utaona yale yanayotokea hapo. Watu wanakosa kufocus, wanabaki na mambo mengine ambayo ni ajabu.
Ajabu.
Kwa mfano leo ukiangalia nomino hauhitaji kuambiwa ya kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani, kwa sababu kile ambacho kiko hapo ni mambo ya fitina na mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu Roho wa Mungu alishatoka hapo. Sasa Roho wa Mungu akiwa miongoni mwetu, kitu ya kwanza lazima kwanza tuwe na upendo usio na unafiki wetu sisi kwa sisi. Ili si ati wale wanasema sisi ni wana matengenezo, sisi ni wana matengenezo, sisi ni wana matengenezo, lakini hamwezi kukaa chini ya sehemu kama hii kwa pamoja. Huo ni unafiki na huo ni uongo. Sasa katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 12, naenda kumaliza, inasemaje?
24:12 Mathayo inasema hivi, inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Ndio. Lakini kwa sababu mwisho kutaongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa wakati ya kwamba Roho wa Mungu atakapoondolewa kwa watu katika siku za mwisho, utapata ya kwamba wako hoe, utawaona katika mipango ya kuenda kuokoa mioyo, kwa sababu kanisa limewekwa duniani kwa sababu tu ya kuokoa mioyo. Ukiona mahali ambapo watu wamekosa sasa kuwa na hiyo upendo ya kuweza kuokoa watu ambao walishapotea, ujue ya kwamba Roho wa Mungu ameshaondolewa kwao, na siku za mwisho Mungu alishatabiri Roho ataondolewa kwa watu, na upendo wa Mungu utaweza kupoa. Sasa ninapoenda kumaliza katika Luka 11:42, hichi ndicho ambacho kilikosekana kwa Mafarisayo. Mafarisayo katika kanisa la zamani waliweza kubadilisha ukweli kwa uongo, lakini kile ambacho kilikosa kwao ni nini? Soma tusikie.
Inasema hivi: lakini ole wenyu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka na mnanaa
Inasemaje? Ehe. Mnatoa zaka na mnanaa
na mchicha na kila mboga,
na mchicha na kila boga
na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu.
na nini? Ndio.
Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili.
Ndio. Kwa hivyo kama kuna kitu ambaye Mungu anahitaji, hata kama unatoa zaka, hata kama unatoa sadaka, na wewe umekosa adili na upendo, basi Mungu hajakuhesabu katika pade yake. Lazima uwe na upendo wa ndugu yako na ndugu yako, uweze kumtakia mema mnapoendelea kwenye safari ya wana matengenezo. Kwa hivyo wale ambaye wana roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, na wale ambao wameshapokea roho wa Mungu, ajenda yao ni kupeleka ujumbe.
Ujumbe.
Hakuna kikao wanakaa kuongea jambo lingine lisipokuwa ni la kuokoa mioyo au kumrudisha ndugu yako katika kweli. 5:19 kitabu cha Yakobo, tuweze kumalizia hapo. Yakobo 5 mstari wa 19
Maandiko matakatifu yanasema hivi: ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli,
yanasemaje? Ndugu zangu, kama mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejesha,
na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na
ndio ataokoa roho na nini?
mauti,
Roho na mauti. Twende
na kufunika wingi wa dhambi.
basi. Kwa hivyo kile ambacho ningeomba, wito wangu katika mahubiri ya leo ni ya kwamba kama tuna roho wa Mungu na roho wa Mungu ako miongoni mwetu, lazima tuweze kuwarudisha ndugu ambao wamepotelea mbali na kweli, na vile vile kuweza kuwa na upendo wa sisi kwa sisi, na vile vile kuendelea na ujumbe na kupelekea watu wengine ujumbe. Sasa ninapomaliza namalizia na kahadithi kamoja, alafu ndio tuweze kuomba. Sasa siku moja kulikuwa na mtu ambaye alipenda msichana, lakini alimpenda msichana wakiwa kwa gari ya abiria, wanaenda kwenye safari, lakini kwenye gari akawa amemuona msichana akampenda kwenye gari ambayo walikuwa wanasafiria. Na wakiwa barabarani wanaendelea na safari, yule msichana akasema yeye anachukia kwenye stage ambayo iko mbele. Na kwa sababu huyu kijana alimpenda huyu msichana, na yeye alikuwa ashukia hapo, alikuwa anashukia hapo mbele, alikuwa anaenda mbele, akaamua kushuka hapo, msichana anashuka kwa sababu amempenda, lakini amempenda kwa gari na amempenda kama amekaa kwenye kiti ya gari. Sasa yeye akatangulia kushuka, wakati aliposikia msichana anashuka, akatangulia kushuka. Alafu baadaye msichana ambaye alikuwa anangoja naye ashuke, msichana akashuka anaenda hivi. Unaona hivi hivi. Sasa wakati alipoona msichana anaenda hivi, gari kabla haijaenda akasema bado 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 sijafika, akarudi. Kwa sababu yeye alikuwa amependa sura, lakini hakuwa amependa miguu, hakuwa ameona. Yeye alikuwa ameona tu sura. Lakini wakati mtu anapokuja akapata ya kwamba kumbe miguu ni mbaya. Sasa hadithi yangu ni hii. Hakuna mtu yoyote ambaye ako hapa kwenye wana matengenezo atakayepokea roho wa Mungu ambaye Mungu hatamtumia. Haijalishi una miguu mbili, haijalishi una mguu moja, haijalishi una jicho moja, hakuna kitu ambayo utajitetea nacho. Ni ya kwamba mimi vile nilivyo nitamtumikia Mungu hivyo nilivyo. Kwa hivyo usije ukaleta jambo la kujitetea. Na kile ambacho nataka niwaeleze, tumweke Mungu katika mizani. Kwa sababu wakati Yesu alipowaita wanafunzi, hata Petro alikuja akauliza tutapata nini? Yesu akawaambia mtaketi kwenye viti 12 mwahukumu Israeli. Alafu akasema yule ataacha nyumba na vitu vyake atapata 100 hapa duniani na apate uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo msidhani ya kwamba tunafanya kazi hii bure. Hii kazi ya Mungu ina malipo makubwa, na Mungu hana upendeleo kwa mtu yeyote. Kile ambacho ningeomba ni ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, ili kazi ambayo iko mbele yetu tuweze kufanikiwa kuimaliza.
Amina.
Na hakuna mwingine atakayeweza kutujalia hiyo. Ni ya kwamba ni tumuombe Mungu aweze kutupa roho wa Mungu ambaye atatuwezesha kuweza kufanya hayo.
Amina.
Lakini kama kuna mmoja wetu ambaye ako hapa, yeye amekuja kutupeleleza ama amekuja kwa sababu hajaamua, pia yeye tungemuuliza aamue kuungana na sisi ili tupeleke kazi hii ya Mungu mbele.
Amina.
Ni wangapi ambao wanasema ya kwamba tuombe kwa pamoja, Mungu atupe roho ya umoja isiyo na unafiki, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu ambayo iko hapa mbele yetu. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu hatuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu wetu ambaye unaishi ndani yetu na mahali patakatifu mno kwenye kiti chako cha enzi. Umetuweka hapa duniani kwa makusudi ya kusema ukweli ambao umekatalika na kukanyangiwa chini na makafiri. Tumeungana katika kikosi hiki cha wana matengenezo tukiwa katika makambi haya ya Nairobi. Bwana, tumenyanyua mikono yetu juu, tumepiga magoti ya kimwili na ya kiroho. Bwana, tukikuomba tu utujalie uweze kutupa roho wa umoja kama walivyokuwa mitume. Bwana, tuweze kuungana hivi, kazi ambayo iko mbele yetu tuweze kuifanya na iweze kufanikiwa, tuweze kuwaleta watu wengi kwako, maana hiyo tu ndio kazi umetupa. Kuna wale ambao wanatukejeli, wanayeona ya kwamba hatufai, lakini tunakuomba Mungu, kwa sababu unaweza kuwabadilisha, uwabadilishe tuweze kuungana na wao katika kufanya kazi hii njema. Tubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Asanteni, Mungu awabariki.